Yamepanda bei. Je, nauli nazo zitapanda bei? E bwana, ndugu yangu kwema?
Kwema, kama kawaida, niko kwenye harakati zangu kama unazoziona, tuko hapa tunafanya kazi zetu.
Naona kama kawaida kwenye harakati. Naona upo kijiweni. Sasa ukija kuangalia upo kijiweni hapa, mafuta yamepanda bei kaka. Unafikiri tutaendelea kweli kupiga bodaboda au nitakuwa tusubirie mpaka mafuta yashuke bei au tuweze kutafuta bajaji za gesi tuweze kuendeleza mishe zetu kama kawaida?
Kwanza ni kukanushe kwanza kanuni ya kusema niko kijiweni. Mimi sipo kijiweni, sio mzurulaji kwanza. Hili ni eneo langu la kazi.
Okay.
Sawa, hiki kinaitwa ni kituo cha bodaboda plus way. Ila bodaboda kwa serikali wameamua kuiboresha kuita afisa wasafirishaji. Sawa eh? Afisa wasafirishaji. Hatuwezi tena kuwa tena kama zamani tuko loko, sasa hivi tuko international. Kwa sababu kuna viongozi walitoka hapa wa bodaboda, walikuwa wa bodaboda, wakaenda kusoma Uganda kwa ajili ya mazingira ya bodaboda wenzetu wanapofanya taratibu zao kwa maafisa wasafirishaji walioendelea, wanaofanya shughuli zao. Kwa sababu jina la bodaboda sasa inatakiwa life kwa pamoja, yani kwa ujumla. Kwa sababu sisi sina sio bodaboda na afisa usafirishaji, kwa sababu tunaaminika na tunatambulika kiserikali. Niko hivyo. Pia ni kiongozi wa shirikisho kanda ya Kiwalani, ni katibu
Shirikisho la
shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Sawa, kiwepo na kiongozi wangu, mwenyekiti wangu anaitwa Bwana Abduri Mkwizu, kwa na kiongozi wangu wa juu Bwana Liganya, wakina Chenja, hao wote ni viongozi wetu sisi huku chini. Naam.
Yes. Unafikiri kupanda kwa mafuta inawaathiri namna gani nyinyi maafisa usafirishaji?
Inatuasili kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu upandaji wa mafuta yamelala jana tu, leo yameamka, mafuta yamepanda bei, na bei iliyopanda ni 1000 na ni kiasi kikubwa sana, ni amount kubwa sana iliyopanda. Kwa kama ni safari ya shilingi 1000 ulikuwa unaenda, sasa hivi inakubidi uende shilingi 2000. Na kwa hali ya uchumi wa sasa hivi wa kwetu sisi wa Tanzania tunaojifahamu, tunajua kabisa uchumi wetu haujafikia huko. Kuna mtu anaweza akaja akataka hata bodaboda umpakie kwa shilingi 500, sio buku tena. Yaani sehemu ya buku mpeleke kwa 500. Kwamba hali yake yenyewe sio nzuri. Hapo hapo kuna wengine unaweza ukaja ukawabeba kwa sababu unajua huu umri wa huu mzee haufai hata kulipa hii amount. Unabidi umbebe kama hajiwezi mpaka alipofika, umfikishe mahala pake anapostahili. Atatoa asante yake, atashukuru, lakini wewe utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sio lengo letu mafuta kufika bei hii sasa hivi.
Ukija kuangalia vyombo vya nishati ya gesi imekuwa kidogo hafifu, lakini baadhi ya sehemu wanatumia nishati ya gesi. Unafikiri tunakoelekea sasa hivi serikali labda ifanye mchakato gani kwa ajili ya kuikamilisha nishati ya gesi kwa haraka haraka iweze kufikia kwamba lengo kuokoa nyinyi maafisa usafirishaji kwa ajili ya familia na nini, ili maisha yaweze kuendelea?
Kwenye nishati ya mafuta na nishati ya gesi au nishati ya umeme ni muhimu sana kupata sisi hapa kwa nchi yetu, kwa sababu nchi yetu bado haijaendelea. Nchi za bara za Afrika nyingi hazikuendelea kwenye masuala ya nishati ya umeme na nishati ya mafuta. Hivyo vitu havijaendelea bado kwenye nchi zetu hizi bara za Afrika. Lakini kwa wenzetu hivyo vitu wanavyo. Hapa tumeona hapa katikati tunaona pikipiki sasa zinakuja, zinatumia umeme. Zinatumia umeme, ziko chache. Kama hizi boxer nimeziona aina ya boxer iko moja, mimi nikutana nayo. Lakini hizi ndogo ndogo za kwenda tu makazini ziko asilimia kubwa ni za umeme. Kwa hiyo wanatakiwa wajaribu kuongea na wale wawekezaji ambao wanaofanya zile biashara za kuuza vyombo kupitia kutumia nishati ya umeme. Wajaribu kuboresha vile vyombo. Hata hivi tunavyotumia sisi kwa ajili ya mafuta, basi vile vinatumia hata system mbili. Kama umeme umeisha, basi tumia na mafuta. Ndio jinsi ilivyo tunatakiwa sisi kwenda. Kuwe na ishu mbadala au mbinu mbadala. Tukiachana na hili kuna jingine tutafanya, sababu kuna gesi, kuna mafuta. Akishiwa gesi atatumia mafuta. Ndio jinsi ilivyo. Sasa hapa sijajua kwa upande wa serikali wanafikiria nini au wana discuss nini mpaka sasa hivi. Kwa sababu kama leo nimekuta LATRA wanazungumzia mfumuko, wanasema mfumuko wa bei za nauli zitapanda. Kweli lazima nauli zipande kwa sababu huwezi mtu kanunua lita shilingi 4000 kasoro ya diesel. Mtu anasafirisha abiria kutoka Kariakoo kuja Kiwalani, mtaa nani Uyomboleli. Kama alikuwa yale mafuta alikuwa anauza mara ya kwanza anapata faida ni ndogo. Sasa hivi mafuta yamepanda, atapata faida kiasi gani? Maana yake utakwenda kuwafanya wenye vyombo vyao sasa, wamiliki wa magari, wamiliki wa vyombo vya usafiri vya umma, Wana uwezo wa kufanya kuvipaki vyombo ndani ili wale tutaathirika tena sisi ambao tutasafiri na vyombo vya moto, na tuseme wanasema usafiri wa umma. Sawa eh? Kwa sababu tukishaathirika kwa staili ile, wao wakipaki vyombo vyao ndani, kutakuwa usafiri ni adimu, kwa sababu mafuta kama sasa hivi yamepanda ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili, yamepanda bei kwa bei hii. Maana yake ikifika tena miezi miwili inaweza kapanda zaidi ya hii, tukanunua mafuta shilingi 6,000 lita moja. Japokuwa hapo nyuma serikali ilishatangaza kwamba sisi tuna mafuta ya kutosha kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 7, mafuta tutakopo nao ya kutosha. Kwa nini yapande bei? Wameenda kuyachukua, wametoka kununua jana juzi ndo wamepanda bei, au wanatumia yale yale kwa ajili ya kuongeza mfumuko wa bei ili mradi hata wenye sheli nao wapate faida kupitia mafuta yale yale. Maana sheli waga ndo faida zao jinsi zilivyo hapo. Hatuwezi kuongea uongo. Kwa sababu hii bei ilivyopanda juzi ilikuwa 2800 na au 2700 na, kwa sababu hapo nyuma walikuwa tukienda sheli tunakuta mafuta hamna, zaidi ya sheli 4 5 6 7. Baadaye tukakuta Lake Oil nani nani wale wakubwa kidogo wenye uwezo income kubwa ya kununua mafuta mengi, walisema mafuta yatapatikana muda wote kwenye sheli zetu na hatasumbua. Kweli hatasumbua, lakini mafuta yamepanda. Sisi je, waendesha vyombo vya usafiri hivi vinavyotumia mafuta, je, tutafanyaje kuwapeleka abiria kwa nauli ile ya bei nafuu wakati mafuta yamepanda? Kwa mimi siwezi kupata faida yoyote. Kama mimi unavyoniona ni mwenyekiti wa kituo hichi, kweli nina chombo cha watu cha mkataba, kwa siku ni shilingi 10,000. Mafuta lita moja naweza nikaingiza shilingi 10,000 na au 10,000. Sawa, hadi shilingi 12,000 naweza nikaingiza lita moja ya mafuta. Je, tukisema sasa hivi mafuta nimenunua shilingi 4,000 lita moja, kwenye nimepata shilingi 10,000, si ndio? Kwa bei ile ile ya zamani nitakuwa na faida ya shilingi 6,000 tu, ambayo haiwezi kunifanya mimi nikaondoka au nikatoka nikapanda kiuchumi au nikaendesha maisha yangu kwa bei kama hii au kwa faida kama hii. Hakuna mfanyabiashara anayependa hasara. Wafanyabiashara wote wanapenda faida, ila hasara inapotokea ni bahati mbaya. Hatuwezi kukataa kwenye hasara, hasara zipo. Kuna watu wamezaa watoto ni hasara tupu, wezi, majambazi. Hatuwezi kukataa. Kweli yule kapata hasara, lakini bado ni mwanae. Atasema mwizi, atafanyaje, atamkumbatia tena, mwanangu acha. Hivyo vitu vipo hapo, mwandishi wa habari.
Na unadhani tufanye kitu gani kwa ajili ya kuweza sasa kuweka chachu, yani kuweka chachu lengo haya mafuta haya kama bei ipungue kama walivyoahidi kwamba mwanzo mafuta yapo mengi ya kutosha, au tufanye mbinu gani hapo? Kwa sababu kule bado inaonekana ni shida bado ipo kwenye Mashariki ya Kati.
Okay, mimi niseme tu jambo moja. Nimeona baadhi ya nchi kadhaa kama mbili leo nimepitia pitia kwenye media, nimekuta nchi mbili. Kama Namibia imetoa ushuru, imepunguza 50% ya ushuru wa mafuta. Sawa? Zambia ukija imeondoa tozo kabisa kwenye nchi zao ya mafuta, imeondoa tozo kabisa. Angalia hizi nchi, umekuwa mfano mzuri. Namibia nenda na Zambia. Angalia hizi nchi mbili zimeonyesha uhai wa kuwathamini wananchi wao, kujua kabisa haya mafuta yatapanda, lakini kama serikali ina shehena ya mafuta, ina hazina ya mafuta, yale mafuta asipande bei, basi tutoe tozo kutoka kwa hao makato tunaokata kwenye hizi sheli, au kwa yule bodaboda aenda na afisa msafirishaji anenunua haya mafuta, tusikate tozo aina yote, au tozo ipungue kabisa, ili mradi mafuta yasipande bei na wao wananunua mafuta bei ile ile. Kama kupanda ingepanda tu kidogo, isingezidi hapo, ingefika hata at least shilingi 3,000 ingekuwa ni sahihi, mimi ningeona sawa. Lakini serikali inatakiwa ikae, ijadili, ikubaliane na hii hali ya wananchi kwamba haya mafuta yalivyopanda bei sio sahihi kwenda kwa wasafirishaji wasipandishe bei. Wakubali tu kwamba kuna mambo mawili, kuna kupuliza iwake na kuna kupuliza izime. Sawa? Naga siku zote moto ukizimika, majivu hayana kazi, labda tukasugulie kalo la choo. Sawa?
Unamaanisha nini hapo?
Na maanisha nini? Kwa sababu serikali ndio ina jukumu inayoweza kupanga bei ya mafuta elekezi. Sisi hatuna majukumu ya kuwapangia wao bei wenye sheli, bali ni serikali ina uwezo wa kufanya ishu hizo. Na sisi tuliamua kuwachagua viongozi waliokuwa madarakani kwa sababu wasimamie stahiki zetu na mambo yetu sisi wananchi, faida iwe kwetu, sio kwa wafanyabiashara au sio kwa mwekezaji aina yoyote yule.
Sisi tulikuwa tunapata manufaa kupitia wao tuliowatuma kwenda bungeni, aidha rais, aidha ama waziri mkuu aliochaguliwa na rais au na mamlaka husika tulioiweka madarakani. Wao ndo natakiwa wasimamie hili jambo kwa ufanisi kabisa vizuri. Nakumbuka kipindi cha nyuma na Mkapa mafuta alipanda bei kwenye masheli yote, aliwaambia akawaambia, hii bei mlioipandisha sitaki bei ipande, la sivyo nataka bei elekezi ni hii, mkishindwa fungeni sheli zenu. Kweli wafanyabiashara wakatathmini, wakaangalia, wakaamua kuuza bei aliyosema mheshimiwa VIP, tunasema ni VIP wa nchi, waliamua kuuza kwa bei hiyo. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba huu mfumuko wa bei wa ghafla wa kutoka shilingi 2000 na mpaka shilingi 4000 kasoro ni mfumuko mkubwa wa bei. Yaani na umepanda haraka sana, umepanda kwa kasi kubwa ambao sisi wananchi wa Tanzania hatuwezi kumudu uchumi huo. Kama hapa ni shilingi 3820. Geita leo nimeona 4050. Nimeona hapa mkoa mwingine 4020. Je, kama sisi tupo huku tunafanya kazi hizi na bado hatujaona faida ya bodaboda au ya usafirishaji, faida yake hatujaiona bado na hatuna manufaa. Alafu na kingine.